Ni Peresu Peresu ishafanya kazi. Niliwaambia haiwezi kutoka Katari, ikaja airport imeshuka Tanzania. Tumeipokea airport kuileta Arusha kwa sababu ya Ali Mama. Afu leo imponye mtu inakuwa masiara mzee.
Anaitwa Alibaba bana.
Huyu ni Ali Mama.
Kwa nini?
Ndio maana jana nikamwonyesha kerubu, nikamwambia kama mke wangu nyumbani.
Mwenyewe amemind, umempiga pale, amesema kwamba amemind na watu wanakuchukulia poa, kuchukulia hatua yoyote, una lipi la kumwambia?
Na kama anataka ujeuri tena nimfuate kwao Moshi. Kesho nataka nikale sikukuu Moshi, nikale kisusio kwao. Aketa ujeuri nampigia kwao, kwa mke wake na ndugu zake wote hapo hapo.
Takriban amedondoka mara tatu, umemdondosha mara tatu. Ile siri ilikuwa ni nini?
E bwana, hiyo Peresu Peresu huwa hainaga papara mzee. Peresu ni kitu cha kumwangalia binadamu mwenzio jinsi anavyocheza. Kwa hiyo Mandonga katengeneza akili mpya. Wengi walikuwa wanajua Mandonga ni mtu wa kurukaruka, anacheza na washabiki. Mandonga sasa hivi ni mtu wa kutuliza discipline. Wewe piga jebu inakupokea, ila angalia nini kinatokea.
Amesema yuko tayari kurudiana hata kesho.
E bwana, sio huyo tu. Saidi Mbela yuko huko anauza chipsi. Mpaka leo naongea kauli hiyo. Ila mimi kazi yangu akirudia ni kuwaua. Kwa sababu watakutana na ngumi mpya ambayo yenye gharama kubwa, imetoka Urusi, imetoka Vietnam.
Mandonga. Nyingine inaitwaje hiyo?
Kuna ngumi zinatoka Vietnam, zinatoka Urusi.
Inaitwaje?
Majina yake siwezi kuyanadi kwa sababu kazi ya Peresu Peresu imeisha leo.
Sasa namna ambavyo umechukua maandalizi ilichukua muda gani? Yeye amesema amefanya maandalizi wiki 5 dhidi yako.
E bwana, mimi sijafanya maandalizi yote.
Wewe kweli?
Sina bondia namfanyia maandalizi.
Aisa?
Mimi sasa hivi habari ya mjini, Mandonga mtu kazi, mimi nafanya matangazo tu.
Matangazo ndio yanakupa maandalizi?
Napiga matangazo, nikitoka kwenye matangazo naenda kucheza golf na fresh mind.
Mandonga,
Umepigana na mtu ambaye umri umeenda sana. Vipi unawaambiaje watu wanaosema hivi kwamba Mandonga ni mzee?
Yaani mimi siangalii mzee wala kijana. Yoyote anayopita mbele ya Mandonga mtu kazi, ngumi anayokutana nayo inatakiwa imhukumu, kwa sababu wengi wamezoea kusema Mandonga ni mzee wa maneno mengi tu.
Umebebwa, anasema umebebwa Alibaba.
Na nitaendelea kubebwa kwa sababu ya mdomo wangu. Nadhani hana mdomo ndio maana abebwi.
baada ya ushindi huu pengine una bondia yote ambaye unamtarajia kuvana naye?
Bwana, Tanzania sina bondia mwingine yote zaidi ya kumtaka Hassan Mwakinyo tu. Mimi nina heka zangu na Hassan Mwakinyo. Nataka nimuonyeshe Tanzania kuna mabondia professional, kuna mabondia wanapiga ngumi, akili wanayo kwa taifa kuu la Tanzania.
Ulishawahi kusema kwamba unamtaka Dulla Mbabe, vipi ipo na inatakikana
Wewe Dulla Mbabe kilaza tu. Msalamu nishamwambia akae atizame kauli zangu na nukuu vizuri, akishoboka mbele nafunga domo lake lile lulu kabisa.
vipi ya Mwakinyo? Ulizungumza pia.
Mimi na kazi na Mwakinyo. Mwakinyo kimbia mechi.
Kakimbia wapi bwana?
Kakimbia mechi.
Walikaa kikao.
Hakuna kikao feki. Mwakinyo wajibu, wanajibu vilaza. Bondia anaomjibia ni meneja mgonjwa.
Wewe unasemaje kuhusu Mwakinyo?
Sasa leo napigana na meneja, napigana na Hassan Mwakinyo.
Wewe unamtaka nani hapa?
E bwana, mimi sasa hivi nakula vizuri na enjoy. Kuna kampuni inanimiliki sasa hivi, Magic Builder International inanimiliki Karim Mandonga. Kwa mwezi nachukua milioni 3.
Sasa Mandonga.
Kuna kampuni Mo Green ambayo inatangaza dawa yake ya Mo Strong inalea mimi kwa mwezi nachukua milioni 2. Kuna kampuni ya Wasafi Bet kwa mwezi nachukua milioni 1,500,000. Kuna kampuni KS4 Security K4S wanamlinda Mandonga kwa mwaka na kwa mwezi napokea milioni. Alafu kuna kampuni ya Lobby Pharmacy One, nembo yako umeiona hii hapa. Kwa kila mwezi nakula milioni 1,300,000.
Kumbe Mandonga upo vizuri.
Eh bwana, sasa hivi bosi ujue
Kuhusu Dulla, Dulla alisema wewe ni ndugu yake, unamtafutia lawama tu. Una lipi la kumwambia?
Dulla kwa undugu wetu ni undugu wetu na dokta ni baba yetu. Kwa hiyo tunapigana, akishapasuka mmoja anakwenda kwa Lobby One Pharmacy, tunatibiwa na maisha yanaendelea.
Mandonga alikuleta mjini Shabani Kaoneka. Leo amechezea hapa uwanjani. Ndugu yako, besti yako.
Shabani Kaoneka kama hajanileta mjini.
Hapa.
Shabani Kaoneka Kilasa nimemtoa kijijini nimemleta mjini.
Tunafahamu alikupiga.
Na ndio maana kafeli, sikiliza, kunipiga kanipiga. Ila kosa alofeli baada ya kunidharau mtu nilomtoa mjini. Aliacha ngumi yule Shabani Kaoneka. Kapigwa na Selemani Kidunda, kasema apigani ngumi tena, anaenda kulea familia. Yeye mwanamama yule, yule ni mtoto wa kiume, lakini kaenda kulea familia. Nimemtoa porini Mbagala huko, nikamrudisha kwenye ngumi. Baada ya kunishinda kunipiga mimi, haitakiwa ongee maneno ya kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Ila akafanya nini?
Nimempiga Mandonga, naomba sasa hivi bondia yote atoke mbele hivi na hivi na hivi, mapromoter angemsikia.
Leo kabila Shabani Ndaro akachezea.
Ila akakosea, analalamika.
Unamwambiaje?
Hata hii asingeshinda kwa sababu angeshinda bado angelalamika.
Anasema alikuwa anaumwa malaria karibuni siku 8.
Sio malaria, anakuelekea anakufa.
Mandonga, Mandonga.
Mandonga, baada ya kushinda pambano hili, labda kiuchumi unaenda kupata mafanikio gani?
Kwa sababu kama huyo Kaoneka bado ananiplan.
Yes.
Mimi namsaidia hela kula 20,000 nampa, namsaidia hela kula.
Kaoneka anafanya nini? Hebu rudia hapo.
Namsaidia hela kula.
Nani huyo?
Shabani Kaoneka.
Hebu zungumza kwa sauti.
Yaani namsaidia hela kula 20,000 30 nampa Shabani Kaoneka.
Shabani nani? Kwa siku ngapi?
Baada ya kuona anatia huruma, analia kwenye mitandao.
Ndio maana Tabela 9 alimwimbia nyimbo.
Alimwimbiaje?
Si ulimuona ile wanamuita Mandonga anaanza kulia. Kumshinda nimeshinda mimi, lakini mchoko na mwingine. Wewe mtoto wa kiume, muombe Mwenyezi Mungu akupe nafasi kwenye maisha leo ili upate pesa.
Mandonga, nje ya boxing jana timu yako imeshinda bana Young Africans. Unazungumziaje ushindi wenu dhidi ya Azam FC?
Mimi hapa kuhusu habari za Yanga siwezi kuzipa appreciate. Mimi natoa appreciate kwenye taifa la Tanzania, timu ya taifa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambao wanaongoza taifa hili la Tanzania. Siwezi kuwapa pongezi watu wengine.
Wapi timu yako?
Yaani sina timu ya hivyo.
Wewe si Yanga tunafahamu.
Natoa, you know me Young Africa.
You know, eh?
Yeah, you know me Young Africa.
Okay.
Naweza nikaongea lugha ukastuka leo Mandonga nini naongea lugha. Yeah.
Mandonga, Fili anataka kurudiana na wewe, huyu Alibaba anataka kurudiana na wewe.
Alibaba anakuelekea anakufa tu. Leo wenyewe nimemchezea kiutu uzima. Perez hujamfanyia kazi ipasavyo. Wewe umeona kutana kigongo anakaa chini. Ningeendelea kufosi na muua yule mzee. Ndio maana nikamwambia cha kwanza
Kongo alipigana na kina Matumla enzi hizo.
Matumla nani bwana wewe?
Bondia wa zamani.
Sasa hivi Matumla mimi siwezi kumuita jina lolote zaidi ya kumuita kocha wa mabondia.
Kwa nini?
Mwalimu alibondia professional mkongwe.
Ila anaweza kukufundisha hata wewe.
Yaani yoyote mimi nanifundisha.
Okay.
Kwa sababu kocha wangu mie hajaicheza ngumi.
Alibaba analalamika kwamba umemsukuma sana kwa ushi ngumi.
Yule sio Alibaba bwana. Anaitwa Ali Mama.
Anasema umebebwa na yeye ameonewa na majaji.
Kwani jana sikaa kibao yule? Kwani nimembahatisha kile?
Alafu kina Mungu anasema kwamba alikupiga kibao.
Ndio nimemuelekeza na leo nakupiga tena. Sio kibao tu.
Anakutaka tena hata kesho kesho kutwa.
Hasa kama ananitaka yule Saidi Mbelwa muuza chips anasemaje?
Said Mbelwa alisema anataka mrudiane na nilimfanya naye mahojiano.
Naona blind tena washakuwa wote waoga kwa sababu gani? Bondia akipigwa kimoja anashindwa kuongea. Wewe umeona bondia gani huyo? Anaambiwa kila akihojiwa. Wewe Saidi Mbelwa uliambiwa bwana Karim Mandonga mtukazi ana ngumi ya Ndoige. Na leo kakupiga unasemaje? Wewe niacheni mimi kwanza nipumzike dakika 10. Huyo bondia huyo. Bondia kubali matokeo.
Aliomba
Karim Mandonga, tumeona baada ya ushindi kuna saluti ambazo ulikuwa unazitoa kwa mashabiki na mbwembwe mbwembwe zile, tafsiri yake ni nini unapopambana?
Yeah. E bwana, ile appreciate kwenye taifa zima la Tanzania. Yaani ile saluti nikiamini jeshi linaongoza taifa la Tanzania. Mandonga si mwanajeshi ila naitii nchi yangu ya Tanzania. Kwa hiyo nikatoa saluti kwa wananchi wote wanaoangalia ngumi kwenye vingamuzi, wanaoangalia ngumi uwanjani na waandishi wa habari na wote waliobakia. Nimetoa saluti kwenye nchi hii.
Mandonga unafunga mwaka kivingine.
Mimi sio mwaka tu, namaliza mwaka kwa sababu nimeshushwa na Mungu, mimi sijazaliwa. Mimi yatima adeki naitwa.
Yatima
Yatima adeki, no father no mother.
wewe ni Yesu kwa hiyo.
Mimi nimeshushwa na Mungu mzee.
Kama alivyo Yesu.
Mandonga, mwaka 2022 rekodi zinaweza zikatambua kwamba wewe ndio star maarufu na mkubwa kuliko wote Tanzania. Hilo unalipokeleaje kwa mwaka huu, mwaka 2022 ukingoni?
E bwana, hilo kwanza nalipokea vizuri, alafu Watanzania wote wakao kijua Mandonga mtu kazi. Mwezi wa kwanza tarehe 14, oya, rais wa Kenya ananipokea. Naenda kupigana pambano Kenya. Yaani mkataba umekuja leo na nasaini kesho, ina maana tarehe 14 mwezi wa kwanza naenda Kenya.
Utakuwa na ngumi nyingine huko imejina
Hiyo ngumi itazaliwa mpya.
Mandonga, mwisho kabisa
Inazaliwa upya kwa sababu kuna ngumi za Urusi, kuna ngumi ya Vietnam.
na Qatar.
Haijashuka, Bakata imefanya kazi leo.
Na imeisha.
baada ya Peres Peres inakuja ngumi aina gani?
Yaani baada ya Peresu Peresu, Watanzania wavute subira, wataisikia ngumi gani inayokuja. Ina maana sasa hivi imewekwa kipolo. Hiyo ni hatari ngumi.
Sawa Mandonga.
Imekuwa kiporo hiyo.
Inatoka Urusi hiyo na moja inatoka wapi?
Sawa
Vietnam.
Vietnam.
Mandonga, kwa takwimu na kwa namna ambavyo Watanzania wamekupokea, unahisi unastahili kuwa star zaidi kwa mwaka 2022?
Sio na staili. Sawa Tanzania, Karim Mandonga mtukazi.
Karim Mandonga ni nani?
Karim Mandonga mtukazi ndio star wa Tanzania.
Ni nani? Wakina Diamond wote.
Mwaka 2022.
Hakuna yoyote.
Hakuna Diamond wala nani?
Nimekwambiaje sitaji majina, ila hakuna yoyote zaidi ya Mandonga mtukazi.
Ni Karim Mandonga mtukazi. Waambie neno moja mashabiki zako.
Nikipita kokote na haribu hali ya hewa.
Eh?
Nikipita kokote na haribu hali ya hewa. Nachafua hali ya hewa. Yaani wanasemaje? Kazi ni kipimo cha utu. Mandonga kipimo cha taifa.
Mandonga ni nani?
Kazi ni kipimo cha utu, Mandonga kipimo cha taifa. Ila kuna kampuni ambayo inamstiri Mandonga, KC, nayo hiyo bosi yuko Ulaya huyo. Huyo anashushia ji mzima.
Mandonga wa Ulaya, Mandonga wa Katari sasa.
E bwana, ni shida tu Mandonga mtu kazi.
Tukushukuru sana.
Na ndio maana nikiwa naongea na mitandao, Mandonga anajisikia raha, pumzi nayo ya kutosha, nayo power. Hivyo fikiria mzee akiojiwa, anaweza kuongea kiki kama Mandonga? Atakufa. Nawashukuru sana media, Mungu awabariki, muendelee kufanya kazi yenu.
Arusha amekupokea
Hamna noma.
Huyo ni Mwajuma cha upepo anaitwa.
vizuri. Unajua.
Huyo.